Mlikuwa mnakaa nyumba za kupanga, msingenyanyaswa na wenye nyumba, msingejenga mpaka leo. Kwa hiyo mshukuru mwenye nyumba aliyekunyanyasa. Uimara wako unatokana na maadui zako kabisa. Kama sio msalaba, Kristo asingetukuzwa. Sasa nataka niseme nini? Katika maisha vikwazo vipo, magumu yako katika kila upande, lakini tunamwangaliaje Mungu katika shukurani? Na unapotoa mbele za Mungu haupungukiwi, unaongeza. Lakini shida ya wengi, tunadhani kutoa katika madhabahu ya Mungu ni kupoteza. Nakumbuka wakati fulani nikiwa masomoni Marekani, nikaalikwa na Watanzania wenzangu kwenda kuhubiri katika jimbo lao. Nikiwa nafika kule, wakati huo nilikuwa sina hela kabisa, nimeishiwa na $5 tu. Na kuna watu wanadhani ukiwa Marekani huwezi kuishiwa. Hata uwe wapi duniani unaishiwa, huishiwi pale tu ambapo Mungu ni utoshelevu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikaishiwa, nimebakia $5. Alafu ghafla mke wangu akanipigia simu, yuko Tanzania. Akasema, wakati huo sijakuwa askofu, akasema Father Jackson, mume wangu hapa nyumbani tumeishiwa, nahitaji hela kiasi kama 500,000 ya Tanzania. Kwa huku Kenya ni kama 50,000 nadhani, kitu kama hicho, au chini hapo kidogo. Nikamwambia sawa, unazitaka lini? Akaniambia wiki ijayo. Kumbuka mfukoni na $5. Na kwa kawaida kama wanaume tulivyo, wanaume, naomba kina mama mnisikize vizuri, wanaume tuna namna yetu ya kutoa majibu. Sina hela, nilichomwambia nikamwambia usijali, kuna mambo kidogo nayashughulikia. Ninyi ambao mko hapa mmeolewa, mwanaume akikwambia kuna jambo anashughulikia, hana jambo lolote. Hiyo ni lugha tu ya kukutuliza, kama Nabii Isaya anavyosema, watulizeni watu wangu mioyo, watulizeni, aseme Bwana. Kama kuna mwanaume anabisha, inue mkono mahali hapa. Hatuna mpango wote. Na ukitaka kujua muulize vizuri, tuna mpango gani? Atakwambia wewe subiri. Hana. Kwa hiyo nikamwambia mama nisubiri, kuna mambo nayaweka sawa kidogo. Sikuwa na jambo lolote. Kwa hiyo nikaalikwa Ohio kwenda kuhubiri, nikaenda. Nimefika kule, kabla ibada yetu jioni, nikaingia ibada ya kwanza ya kanisa jingine la wenyeji wangu. Tukiwa kwenye ibada nikawa nimeshajipanga nitashiriki ibada hii, $5 sitotoa kwa sababu ndiyo iliyobaki. Kama vile ambavyo wengine wako hapa lakini wanasema we hubiri, maliza hapa, hapatoki ndururu. Unajua nimekaa kwenye ibada nasema hapa hatoki kitu. Na bahati nzuri askofu mahali pale alipotambulisha ni mchungaji kutoka Tanzania, akanikaribisha nikakaa siti ya mbele. Amehubiri kuhusu utoaji, yule mhubiri kupita maelezo, nikasema hapa hapatoki kitu. Mwisho sauti ikaniambia toa hiyo sadaka. Nikasema Mungu, hii $5 nikitoa nabakia na nini? Sauti ikashindana na mimi kwa kitambo. Baadaye nikaamua, nikaingia mfukoni, nikaweka kwenye bahasha, nikakaa kwenye foleni. Niko kwenye foleni, sauti nyingine inaniambia tumia akili yako vizuri, imebakia hiyo tu. Nikasogea mpaka kwenye kikapu, nikasema hakuna aliyewahi kutoka kwa Mungu akafilisika. Kwa hiyo nikaiweka kwenye kikapu, nikarudi kwenye kiti. Nimekaa kwenye kiti, sauti ikaniambia tena, kama kuna siku hukutumia akili kabisa ni leo. Na ndivyo ambavyo tunapata hiyo shida katikati yetu. Unajua nimekaa pale, ibada imemalizika, tunaondoka, tunafika nje, na mwaga yule mchungaji wa pale, askofu wao akasema, Jackson unarudi chuoni lini? Nikamwambia kesho. Akasema okay, nisubiri dakika 3 kidogo, naenda ofisini. Akaenda ofisini. Wenyeji wangu wakaja, wakasema, Father Jackson tuondoke. Nikamwambia no, askofu wenu akasema nimsubiri kidogo, nafikiri nimsubiri. Akasema basi sawa, msubiri. Wakaondoka, akaniacha peke yangu, nikawa naimba tenda muujiza. $5 haipo. Tenda muujiza. Yule askofu akarudi pale. Inawezekana kwa kweli ikawa ni kitu cha kawaida. Akaniambia utakwenda Tanzania, basi Mungu akubariki, chukua hii bahasha ya maji njiani. Nikaondoka. Nikarudi chumbani, nimefika chumbani, wenyeji, Father Jackson kuna juisi. Nikamwambia niacheni kwanza, nina bahasha. Nikaenda chumbani nikaifungua ile bahasha. Ni hela ndogo pengine sana kwako, lakini kwangu ilikuwa ni fedha yenye maana sana. Kufungua kwenye bahasha nikakuta ameniwekea $500. Akili ikaniambia pale pale, ningetoa $10 hii ingekuwa 1000. Kwa hiyo ningetamani ningetoa zaidi.